Barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت الصلوات، وصل على محمد ما دامت الرحمة، وصل على محمد ما دامت البركة، وصل على اسم محمد في الأسماء، وصل على سورة محمد في السور، وصل على قلب محمد في القلوب، وصل على جسد محمد في الأجساد، وصل على تربة محمد في ترابه، وصل على روضة محمد في رياضه، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا أثنيت ما عليه خيره وجبت له الجنة، وهذا أثنيت ما عليه شر فوجبت له النار. أنتم شهداء الله، أنتم شهداء الله في الأرض. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع سيئة حسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. Watukufu waumini wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Islam, si kwa utukufu wetu wala kwa uwezo wetu, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana watukufu waumini wa Kiislamu, ni wangapi walikuwa wanatamani kujumuika na sisi katika Ijumaa ya leo, lakini hawakujaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi ambao ni wasusuavu wa moyo, hawajui hata kama leo ni yaumul Jumaa. Ni wangapi wako vitandani, wao katika sakarati maut. Sisi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha mimi na nyinyi tukajumuika katika msikiti huu, tulete shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu waumini wa Kiislamu, mada yangu ya leo ama hutuba yangu ya leo nitazungumzia wasifu. Matendo yako yawe ni yenye kuandika, iwe ni kalamu ya kuandika wasifu wako. Naomba tusikilizane ndugu zangu watukufu waumini wa Kiislamu. Hutuba yangu ya leo ni matendo yako yawe ni yenye kuandika, yani yawe ni kalamu ya kuandika wasifu wako. Tukizungumzia wasifu, kuna wengine ndugu zetu hawajui wasifu nini. Hiyo ni lugha sanifu. Tumezoea kusema nini? CV. Matendo yako yawe ni kalamu ya kuandika CV yako, ama matendo yako iwe ni kalamu ya kuandika historia yako. Ndiyo mada yetu ya leo ya hutuba yetu. Watukufu waumini wa Kiislamu, kwa nini tukazungumza hivyo? Kwa nini tukazungumzia mambo ya wasifu? Kila mtu kwa sahihi, kuna yule ukienda kuomba kazi, mtu akienda kuomba kazi anaitishwa wasifu. Ukienda kuomba kazi pale popote unaitishwa nini? Wasifu. Unaitishwa CV. Kwa nini wakuitisha CV? Ushajiuliza kwa nini unaitishwa CV? Unaitishwa CV kwa sababu yale matendo yako. Sio mtu aje akupatie kazi yake, akupatie ofisi yake, uende ukaboronge. Sio mtu akupatie kazi zake uende ukamharibie kazi yake. Sio mtu akupatie biashara yake uende umharibie biashara yake. Lazima ujulikane wewe ni nani, wewe ni mtu wa aina gani, wewe ni mtu unatokea wapi, wewe ni mtu una akhlaki gani, ndio mtu akukabidhi amana yake, biashara yake. Kwa hiyo ndio maana leo tukataka kuzungumzia wasifu. Watukufu waumini wa Kiislamu, Inatubidi mimi na nyinyi tutengeneze wasifu zetu, tutengeneze wasifu zetu, tutengeneze CV zetu, CV zetu ziwe nzuri, tutengeneze CV zetu mimi na nyinyi ziwe nzuri. Siku moja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulipitishwa jeneza. Siku moja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulipitishwa jeneza ya mtu mzuri. Maswahaba wakawa wanazungumza kuhusu mambo ya ule mtu mzuri yale ambayo alikuwa anafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat. Haya, mara tena wakakaa, mara tena wakakaa, jeneza lingine la mtu mbaya. Maswahaba wakawa wanazungumza kwa yule mtu ubaya wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wajabat. Maswahaba hili neno linawasumbua sana akili. Imepitishwa jeneza la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat. Ikapitishwa jeneza la pili, Mtume akasema wajabat. Tupe maana yake. Maswahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupe maana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadithi hii akasema, hadha athnaitu ma alayya khaira wajabat lahu aljanna. Huyu mtu wa kwanza mlizungumza maneno yake, matendo yake mazuri ambayo alikuwa anayafanya. Huyu mtu wa kwanza mlizungumza matendo yake mazuri ambaye alikuwa akiyafanya. Kwa hiyo ni wajibu wake, Mwenyezi Mungu anampatia janna kwa matendo yake yale ambayo alikuwa anayafanya. Na huyo mtu wa pili Mtume akasema nini? Wa hadhana athnaitu ma alayhi sharra fawajabat lahu nar antum shuhada'u Allahu fil ardh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, na huyu mtu wa pili mmezungumza matendo yake yaliyo mabaya aliyokuwa akiyafanya duniani, basi ni wajibu wake kuingia motoni. Kwa hiyo watukufu waumini wa Kiislamu, CV ni muhimu sana, tutengeneze wasifu mzuri sana, matendo yetu tuangalie. Na wewe utafanya mambo mabaya, utamwasi Mwenyezi Mungu, utafanya matendo mabaya duniani, wananchi wanakuona, jamii inakuona unayofanya. Kuna wengine wataogopa kuambia yale unayotenda, labda wanaogopa utawafanyia kitu kibaya. Kwa hiyo huwezi kujificha. Kuna mengine watu watayazungumza. Kwa hiyo ni wajibu wetu tutengeneze wasifu zetu, mimi na nyinyi ambao tumehudhuria katika msikiti huu, ni wajibu wetu tutengeneze CV zetu ziwe nzuri. Wakati tunaondoka duniani, tuondoke na mambo.